Bwana Mungu wetu. Hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana wetu.
Hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana wetu.
Hakuna kama wewe Bwana. Tukiuliza milima zinaheshimu nani? Ni wewe peke yako. Tukiuliza bahari inatulia kwa sababu ya nani? Ni kwa sababu yako peke yako. Tukiuliza magonjwa inatoweka kwa sababu ya jina la nani? Ni kwa sababu ya jina lako. Tukiuliza laana inavunjika kwa sababu ya nani? Kumbe ni kwa sababu ya jina la Yesu. Oh, hakuna kama wewe. Shalabalabala. Mikono yetu isilege, tumikia Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Ikantalabala. Hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe Bwana,
Ekatalaba yale.
kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana wetu.
Na mikono yako jiachilie kwa Mungu dakika moja tu, mwambie Bwana, nimekuja, nipe neema nikutumikie, nipe neema tu nitumike kwako, hata wakati mambo sio sahihi, hata wakati nimekwazwa, hata wakati nimeumizwa, hata wakati nahisi siko salama, wakati watu hawanipendi, wamenireject, napitia persecution, napitia oppression, napitia a lot of calamities, napitia katika hali ya deceptions, ya destructions, ya hardship. In the name of Jesus, I'm ready to serve you. Teach me, Lord, to stand firm in of season and out of season. I pray the Lord may help the church. Mikono yao isilegee, kazi hii itakamilika, huduma hii itakamilika, huduma hii itakamilika kwa miaka zijazo. Ninatangaza neema ya Mungu, neema yako Bwana. Asante Bwana. Dhabihu zangu za sifa Bwana, wewe pokea zote na kuenzi na kuenzi Bwana. Dhabihu zangu za sifa, e Baba pokea, na kuamini na dhabihu zangu
Dhabihu yangu ya sifa, e Baba pokea,
e Baba, pokea zote na kuamini na kuenzi
wewe ndiwe wa pekee.
Dhabihu zangu,
Dhabihu zangu za sifa, e Baba pokea,
na
kuabudu na kuheshimu, wewe ndiwe wa
Sema ya mwisho, dhabihu zangu,
Dhabihu zangu za
Bwana pokea, Bwana pokea, Bwana pokea.
E Baba pokea, na kuabudu na kuheshimu, wewe ndiwe wa pekee.
Oh, wewe ndiwe wa pekee.
Wewe ndiwe wa pekee.
Wewe ndiwe wa pekee.
Wewe ndiwe wa pekee.
Uko Katika nyumba hii moyo wako umeinama, kuna hali unapitia, unashindwa, nitapigana vita hata lini? Bwana, hata lini utanikumbuka na mimi? There is God of 11 hour. There is God of 11 hour. Tuko dakika za chache ama muda mfupi tumalize mwezi wa 11. Imebaki kipindi ambacho sio kirefu. Ukiangalia maisha yako from January to November, unashindwa, I have achieved nothing. But let me tell you, you have achieved a lot because you are alive. Because you are alive, because you are here, you have achieved a lot. And God is still preparing a table, not only in front of your enemies, but also in front of your friends. Mungu anakuandalia meza nzuri, anaandaa ushuhuda, He is preparing a testimony katika jina la Yesu. Don't give up, don't lose hope. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usiseme nitakimbia. Ukimbia umwache Mungu uende wapi? Yohana alimwambia Yesu, tukuache twende wapi? Na kwako ndipo kuna mkate wa uzima. Tukuache Mungu twende wapi? Ndio maana Waisraeli walisema tuache Mungu tutumikie nani? Hatuwezi kuacha kutumikia Mungu. We have to serve the Lord in and out of season. Don't give up. Don't give up. Umekwazwa, don't give up. Uko mgonjwa, you are going to be healed now. Healing is here. The Lord is here to heal you. Receive your healing now. Mungu akuponye. Oh, amenituma nikwambie kuna kuinuka tena. Amenituma nikwambie maisha yako ni salama. Better days are ahead of you. Amenituma.